I did all the work that I did. And the one thing that I can at least appreciate is you people wouldn't be
Mm.
Yes.
talking to me. Mungekuwa mnajua mimi ni nani?
Yeah.
Mm.
Alinipe platform. Hiyo nayo alisema umefanya kazi, chukua nomination. Nimekupe platform na wewe unakaa mwanasiasa mwenyewe unaweza enda mbele, go to parliament and do whatever you can do. That I will never, that, you know, I can't sit. I see other people talking and talk, and I'm like, wewe, si hata to give the devil his dues. But the truth of the matter is that the Ruto that we worked for in 2020, 21 and 22 is not the Ruto that is
It's not the same guy.
Mm.
in office.
Hizo siku alikuwa anavaa hizi vitu expensive kweli. Shati like majuzi alikuwa na jacket ya 7 million shillings. Because I remember him, I don't remember him with these expensive clothes. Did he used to wear such expensive clothes?
I can't, I never used to look at him like that.
But ukiwa karibu na shati ya 7 million unafaa kusikia.
Okay, so hata sahi tukitoka hapa, ukiniuliza Mwafrika alikuwa amevaa trouser na kaje, mimi sikuwa naangalia trouser ya Mwafrika.
Ikikuguza hivi unasikia. But you understand what I'm trying to put across.
I understand, but I can't participate in this conversation.
It's wearing Zizi, wearing expensive clothes is one of those stupid things that people do. Especially, I've never been to Sugoi.
What I can tell you though is he never used to wear hats. I don't know where that came from. Hizo makofia anavaanga siku hizi.
Hizo saa niko sure, 'cause hizo watu hawajazigoogle.
Mm.
Hizo at least naweza sema hizo siku zionanga.
Tukizigoogle tuta faint.
Hizo siku zionanga.
Mm.
Tukizigoogle tuta faint. Like kuna hiyo nini?
Mm. Si unajua saa hiyo hakuwa nini? Hakuwa na limana.
But mimi kitu naweza kakwambia,
Yeah.
Sa farmers hat.
wale watu unaona saizi wanang'ang'ana na yeye hivi, hao watu hawakukuwa kwa struggle. Very few were in the struggle. Wale wanang'ang'ana na yeye hivi saizi.
Kwa hata nini? Hata kina nani walikuwa wanavaa Gucci shoes kweli? Before akuwe CS, Murkomen alikuwa anavaa viatu za Gucci.
Nani huyo? Hey, Murkomen siku interact na yeye sana, so singejua. Wale wase walikuwa masonko those days, sisi we were nobodies.
But hizi vitu expensive. But sasa nini?
Mm.
Nini tu?
But one thing I can tell you that has not changed about Ruto is this thing about church. Hiyo tu alikuwa tu hivyo.
Alikuwa mtu wa church.
Hizo vitu tu wanafanya, sijui hawakuli State House nini, alikuwa na hizo vitu.
Wakuli aje?
Hizo
Fast.
Like kufast.
mafast.
Mm.
So hii fast wagaje? So hata mseka mimi nikienda hapo kama hiyo siku watu wakuli pia mimi sikuli.
Unakulaje mali watu wakuli?
Mimi nafaa kukula hiyo, that's you and your religion.
Ai bana, huko State House. That's State House.
So inakuwaga when ni siku gani wa so fast?
Hey, we.
Watu fast lini?
Watu fasting inakuanga Wednesday?
Wednesday.
I think ni Wednesday.
So Wednesday hakuna sufuria yote iko warm State House.
So na fast for what?
Me umeniuliza the things that were the same that I recall, that has never changed about him.
Mm.
Because even I remember, me, I drink, I partake. And I remember thinking like, hey, after like some crazy, you just want to just have a drink. Huwezi kunywa? Mnakunywa chai.
Okay.
Okay.
Then alifanya sisi watu wa chai tukakaa vibaya jo, 'cause mimi ni mtu wa chai. But nini?
But sasa hizi huyu Ruto mwenye ako saizi huyu mi simjui.
Why what's different?